Kwa majina naitwa Coach Ndovu, founder Nakuru City Queens. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. I think tulikuwa na wewe wa miaka 2 iliyopita kwa hii uwanja, ukanipata nikiwa na watoto hapa, ukaniuliza kuhusu Queens, mbona niliamua kubadilisha jina ya Queens. I think umeona hata kwa vile Queens timu kubwa inacheza kulingana na support yenye wanapata kutoka kwa shule Trinity, vile nilikwambia wasichana wako sawa na wako happy na wako top 4 katika ligi kuu ya Kenya ya wanawake. So niliamua kubaki na watoto peke yake, maanake mpira pia bila pesa haiwezi. Lazima ukuwe na pesa ya kurun timu kubwa, na bado timu ya wadogo bado inahitaji pesa. That's why niliamua kupeana timu ikaenda huko juu Gilgil ili watoto wakaweze kusaidiana. Mimi hata vile nilikuwa na timu ile kubwa, I think tulianzia chini ndio tukapanda Premier League, hata kama hatukurudia ligi, tulicheza ligi zote unbeaten na tukaingia Premier League, na the first game yetu kwa ligi ya Premier tulimaliza namba 2 nyuma ya Vihiga Queens. I think mimi saa hizi sihitaji kupandisha timu kwa ligi, maana kama ni kupandisha timu kwa ligi nishapandisha, na watoto nilianza kulea zamani, si ati nimeanza leo, but saa hizi nimekuwa tu comfortable kukaa na watoto wakimaliza shule wakiwa wakubwa, na watafutia zile matimu wanaenda Trinity, wengine wataenda Ulinzi, wengine wataenda Kibera na wengine wataenda Kenya Police na hizo timu zingine. Yangu kabisa ama lengo langu kabisa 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 kenye kimefanya nisiretire kwa mpira saa hizi, manake I think wakati nilipeana timu huko juu nilikuwa nataka kuretire niondokee mambo ya mpira, lakini hawa watoto wadogo sasa ningewaachia nani? Nikiangalia Nakuru mzima ule timu zenye zinalea tu watoto ziko chache sana, haswa watoto wa kike. That's why niliamua siwezi retire na nikaamua kuregister timu mbili za watoto kwa ligi, wanacheza branch league, na timu moja inaitwa Nakuru City Queens, ingine inaitwa Shabab Ladies, na wanacheza wote ligi. So niliamua kwa register ligi na kupartner na shule ya Muslim Junior School. So watoto wangu wote wanasoma Muslim Junior School na wanatoka hapa wakienda shule mbalimbali. So objective yangu ni kwamba watoto wasome. Hiyo ndio number one. Then after kusoma watoto wapate ajira, na siku hizi ajira haipatikani kwa urahisi. So ajira yao ni wakitoka kwa mambo ya kusoma na football wapate kazi kwa vilabu kubwa kubwa, waweze kucheza wakisaidia wazazi wao. In fact hata champion mwenye alibeba hiyo ligi ya branch league last season alikuwa NYS Gilgil. NYS Gilgil nilicheza nao kwao, wakanichapa 1-0, wakakuja home nikawachapa 2-1. So hiyo ndio walilose game moja peke yake na ambaye sisi ndio tuliwafunga. Nakuru soka ya wasichana imegrow na imegrow very fast. In fact hata ukiangalia timu ambazo zinacheza ligi kubwa Nakuru ni za wasichana. Tuko na timu ambayo sasa ndio hiyo Nakuru City Queens ambayo ndio Trinity Starlets wanacheza ligi kuu ya Kenya KWPL. Ukikuja tuko na timu inaitwa 105 kutoka Naivasha wanacheza NSL. Tumekuwa na timu hapa Lanet ya jeshi hapo ilikuwa inacheza NSL. So ukiangalia timu za wasichana zinafanya vyema zaidi kuliko timu za vijana. Ukiangalia tournaments zenye zimekuwa Nakuru East, Nakuru West hatukuwa na tournaments. Inamaanisha Nakuru West wanasiasa ambao tuko nao hawatambui mambo ya michezo, lakini hawajui michezo ndio inakeep hawa vijana busy, inawazuia pia kuingia kwa mambo mbaya mbaya na kufanya vitu mbaya mbaya huku nje. So pale Nakuru East ulikuta mshindi wa timu ya wavulana amewekewa shilingi milioni 1, wasichana anawekewa shilingi 100,100. Ukiangalia kampuni ya Betika, na naishukuru sana, imekuwa na hiyo tournament inaitwa Bingwa Fest, imekuwa na imewekea wavulana 1 million, wasichana 1 million. Yani haikubagua ati huyu ni mvulana ama huyu ni msichana. So mi na urge viongozi wa Nakuru ambaye wenye wako kitu yote mkifanya kuhusu sports wasijaribu kubagua ati wavulana na wasichana. Unakuta mtu anawekea wasichana pesa kidogo, anawekea wavulana pesa mingi. Hapana, mpira saa hizi ya wasichana imegrow kuliko ya vijana. So wakiangalia, wakikuwa na hizo matournaments, najua Governors Cup Nakuru inakuja. Madam Susan Kihika, tafadhali usijaribu kuwekea wanaume shilingi milioni 3 uwekee wasichana milioni 1. Kama ni milioni 3 ni milioni 3, wasichana milioni 3, vijana milioni 3. Watu wang'ang'ane, mwenye anashinda afanye nini? Ashinde. Mimi kenye naweza waambia tu ni waweke bidii na discipline pia ikuwe juu. Wakati wa Mungu ni mzuri, kuna siku Mungu atashuka kwa wale watu ambao wamejitokeza kusaidia sana sana mpira ya wasichana. Endeleeni tu hivyo hivyo na muombe Mungu, mngoje Mungu atakuja. Yeah.